Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza, ukiota ndoto hizi tisa, jua una karama ya uponyaji kubwa sana. Kuna watu wengi sana wamebarikiwa na karama tofauti tofauti, lakini kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani na hawafanyi kazi ya Mungu, na ukiangalia ni watu ambao wana karama kubwa sana. Sasa unapokuwa na karama halafu usifanyie kazi, ina maana unamkufuru Mungu. Hicho ni kitu cha msingi, lazima ukijue. Lakini pia anakwambiaje? Na wale wasiokuwa nacho watanyang'anywa. Ndio maana wale waliopewa talanta moja wakashindwa kuifanyia kazi, wakaja wakanyang'anywa na wakatupwa kwenye ziwa la moto, kwenye giza lisilokuisha. Na wewe kama umebarikiwa na karama alafu hauifanyii kazi, basi Mungu atakuuliza, atakushughulikia, na mwisho wa mwisho utajikuta unaikosa mbingu hivi hivi, kwa sababu unapokuwa umepewa karama ni kwa sababu ya kutumikia watu wa Mungu. Kwa hiyo usipotumika kwa kazi ya Mungu, ina maana unataka utumike kwa kazi ya nani? Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 30 hadi 31. Nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba si wote wenye karama ya uponyaji, si wote wanaozungumza kwa lugha zingine, si wote wanaofasiri lugha. Endeleeni kuwa na ari ya kuwa na karama za Roho mnazoona kuwa ni kuu zaidi. Lakini sasa ninataka kuwaonesheni njia iliyo kuu, ambayo njia iliyo kuu alisema ni upendo. Kwa ukiota ndoto hizi, jua una karama kubwa. Ya kwanza, unawawekea wagonjwa mikono na wanapona. Ukiota ndotoni unawaombea wagonjwa, au kuna mtu unamwombea anapona, au wagonjwa wanapona, jua una karama ya kuponya kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya pili, unapoota unawaombea watu, unawaombea tu, si mpaka kwamba ulionyesha umeweka mikono kwa wagonjwa, hapana, ila ulionekana unawaombea watu. Hiyo ni ishara na karama kubwa ya uponyaji iko ndani yako. Lakini tatu, unawafundisha neno la Mungu, kwa sababu maandiko yanasema hivi kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo uponyaji muda mwingine ni neno, tena asilimia kubwa. Ndio maana kuna watu wengi ukishasikiliza neno la Mungu unafunguliwa, hakuna giza, Mungu anakuokoa. Ukifuatilia hata Yesu Kristo, yeye alikuwa anapendelea mafundisho zaidi kuliko hata ishara na miujiza. Ishara na miujiza ilikuwa inatokea mara chache chache, lakini yeye asilimia kubwa alikuwa akiwafundisha watu. Nne, unaoneshwa miti tofauti tofauti na Roho Mtakatifu na magonjwa ambayo utaweza kutibu yale magonjwa kwa kutumia hizo miti shamba. Ukiona Roho Mtakatifu itategemea sasa. Hapa inategemea kama si mtu wa Mungu, hujamkiri Kristo na hauna nguvu za Roho Mtakatifu, ukioneshwa jua muda mwingine ni giza. Lakini kama unasali, unaomba Roho Mtakatifu, umebatizwa na umempokea Yesu, ukawa unaoneshwa kwa mwanga, ndugu yangu, jua Roho Mtakatifu anahitaji uanze kutibu kwa kutumia mitishamba, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatumia madawa ya hospitali, lakini yanaleta madhara makubwa. Kwa hiyo Mungu anapokuonesha mti, ina maana anataka uokoe watu wake. Lakini tano, unasikia sauti ya kukwambia ukawasaidie watu wangu. Unasikia sauti ni wasaidie watu wangu, wasaidie watu wangu. Hii ni ishara ya kuhitaji Mungu aongee na wewe, akubariki, lakini pia ukamfanyie kazi. Lakini sita, unaota unawasaidia watu wasiojiweza, maskini, hata wengine inawezekana kuwabebea mizigo, inawezekana ulikuwa unavuka kwenda ng'ambo, ukajikuta unajitwisha mizigo yao. Yesu akasemaje? Kwamba aliye mdogo kati yenu ndo mkubwa kwenye ufalme wa mbinguni, aliye mfalme, aliye kiongozi kati yenu ndo mtumwa wa wote au mtumishi wa wote. Ukiona unawatumikia, jua umepewa kibali cha juu cha kuwa kiongozi au cha kuwa mtumishi au cha kuwa na karama ya kuwasaidia na kuwatua watu mizigo yao. Ndio maana ukisoma Isaya 61:1 anakuambia Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na mateka kupewa uhuru wao. Lakini unapoota saba, ndoto unavua samaki wengi, hiyo ni ishara kwamba Mungu amekuita ukavue watu. Ndio maana ukifuatilia Petro, baada ya kuwa amevua samaki, anavua samaki, Yesu akamwambia, sasa kuanzia leo hutovua tena samaki, bali utaanza kuvua watu. Kwa hiyo samaki wanaweza wabebe picha ya watu ambao unaenda kuwahudumia na kuwatoa kwenye majanga. Lakini nane, unapoota unawaokoa watu kwenye ajali au unawasaidia watu, ni ajali ya ndege, ajali ya gari, unaona wewe unatoa msaada kwa kusukuma au kuwaokoa watu wasipate majanga. Hii ni ishara wazi Mungu amekuumba si kawaida, bali kwa ajili ya wokovu wake, kwa ajili ya kukomboa watu wake. Lakini tisa na mwisho, unaoneshwa watu wenye magonjwa na matatizo tofauti tofauti kwenye ndoto. Ukiwa unaoneshwa watu, na maana Mungu anakuandaa, anakuchonga ili utengeneze ule moyo wa huruma kwanza, moyo wa upendo, alafu akupachike karama ya uponyaji ili Mungu aanze kufanya kazi na wewe. Watu wengi duniani tunaoteshwa, tunaona mambo lakini hatujui siri. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima uijue siri na uchukue hatua. Acha kulala. Kazi ya Mungu unapoilaza, ndugu yangu, unachelewesha baraka zako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.